Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mora ya seba, tuitikie wote, ni Yesu. Roho Mtakatifu ananena na ulimwengu. Roho Mtakatifu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya Baba Yetu, ambayo ndiyo sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama umejiunga leo katika chaneli hii, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana. Leo tutazungumzia siri au nyuma ya pazia ya sala ya Baba Yetu au sala ya ufalme wa Mungu. Unajua, sala ya Baba Yetu haikupatikana hivi hivi. Sala ya Baba Yetu ilipatikana baada ya wanafunzi wa Yesu kwenda kumwomba Yesu awafundishe namna ya kusali, wakilinganisha kwamba kama Yohana aliwafundisha sala ya kusali, na sisi tunaomba utufundishe namna ya kusali. Maneno haya tunaweza tukayapima kupitia kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa pili. Inasema hivi: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Unaona? Maana yake hii sala unapoisali, maana yake umejisajili kuwa mwanafunzi wa Yesu. Lakini nyuma ya pazia ya sala hii kuna vitu saba ambavyo inawezekana pengine huvijui, au kama ulikuwa unavijua hongera. Vitu saba ambavyo tunaenda kuvifahamu leo. Kitu cha kwanza, sala ya Baba Yetu ni sala ya toba kabisa inayojitosheleza, haina haja ya kufata sala nyingine. Unajua, madhehebu yetu haya yameleta sala za kutubu ambazo hekima yake haiwezi kuifikia sala ya Baba Yetu. Ukienda kwenye dhehebu, kwa mfano dhehebu langu Roman Catholic lina sala ya kutubu ambayo haiwezi kufikia hekima hii. Unaona? Kwa hiyo hata ukienda madhehebu mengine kuna hekima ya maombi ya toba hayawezi kufikia kwenye sala hii. Unaona? Lakini kitu kingine cha pili, sala ya Baba Yetu inamtambulisha Mungu moja kwa moja bila kupita kulia wala kushoto. Yaani imenyoka kabisa. Unaposema Baba yetu uliye mbinguni, tayari Mungu unamtambulisha Mungu yuko wapi? Yuko mbinguni. Kuliko jinsi tunavyojua watu wengine wanaabudu miungu, masanamu. Maanake inamtambulisha Mungu wa mbinguni ndiye anayepaswa kuabudiwa na kutukuzwa kuliko miungu yote na sanamu zote za ufalme wa giza. Na hiyo ndio pekee tena ya sala ya Baba Yetu, ndio upekee tena na ubora wa sala ya Baba Yetu. Kitu cha tatu, sala ya Baba Yetu inamuomba Mungu wa mbinguni atume ufalme wake duniani ulete amani na upendo, itawale duniani kama mbinguni. Unaona? Unajua, kwa ufupi jamani, kama hujui kitu hiki, serikali ya mbinguni ina full package kabisa, yani ina full package, ina jeshi, ulinzi Na inatoa huduma kama tu jinsi serikali hizi za kidunia zinavyotoa huduma kwa wananchi wake, japo haziwezi kufikia pale, maana zinamuiga Mungu. Tunapotaka kukijua hiki jamani, tunaweza tukaipata katika Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 18. Haya naenda kuyaeleza kwa ufupi, lakini yapo yanapatikana pale. Kama una Biblia yako unaweza ukanifuatilia, lakini kama hauna basi utatafuta kwa muda wako. Unajua, tunasoma habari ya Elisha. Elisha alikuwa ni nabii wa Mungu. Elisha alikuwa ni nabii wa Mungu. Tujue ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. Elisha alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa anafichua mipango yote ya mfalme wa Shami aliyekuwa anataka kuiangamiza Israeli. Unajua kilichotokea ni nini? Baada ya mfalme wa Shami alikuwa anapanga mikakati ya kwenda kuiangamiza Israeli, mambo yanakwama. Kila anapopanga yanakwama. Kila anapopanga yanakwama. Akasikia mfalme wa Shami akasema kuna mtu anatusaliti kwenye ufalme wetu. Kila anachotaka kwenda kufanya mipango ya kuangamiza Waisraeli kinafeli kwa nini? Unaona? Ikatokea mtumishi mmoja katika ufalme wake huko kwenye utawala wa mfalme wa Shami akasemaje? Hapana mfalme, huko Israeli kuna nabii wa Mungu anaitwa Elisha. Huyo ana mawasiliano na Mungu, kila tunachokipanga anakifichua, anampa taarifa huyo mfalme wa Israeli, anatengua. Unaona? Akasema nabii wa Elisha huyo ni nani huyo? Nataka nimalize. Unaona? Kweli tunavyosoma kwenye Biblia ukiangalia vizuri, alituma jeshi mfalme wa Shami kwenda kuangamiza Israeli na akaenda moja kwa moja kumfuatilia Elisha. Kabla hajafika kwa Elisha, mtumishi wa Elisha akaona hayo majeshi yanakuja, yale ya damu na nyama ya Washami kuja kumwangamiza. Akakimbia kwa Elisha akamwambia, Elisha, twafa twafa, jeshi la Washami hilo hapo linakuja kutuangamiza. Akamwambia, wewe hao nao waona wale ni wachache sana kuliko jeshi tulionalo sisi. Jeshi tulionalo ni kubwa mno, jeshi ambalo liko hapa linatuzunguka. Akasema liko, yani akawa amini, akamwambia, e Mwenyezi Mungu, mfumbue macho huyu aone. Kweli neno la Elisha likafanya kama hivyo, akafumbuliwa macho ya mtumishi wa Elisha, akaona kweli kuna wanajeshi, kuna vifaru, kuna kila kitu, vita. Haya, mfalme wa Shami aliendelea kumfuatilia Elisha, akafika mpaka pale kwa Elisha. Elisha alichotamka jambo moja tu, wapige upofu. Jeshi la mbinguni likawapiga upofu wale wanajeshi wa kibinadamu wa Shami. Unaona? Kwa hiyo hiyo inatufundisha kwamba jeshi la mbinguni liko kwa ajili ya wateule wake, linalinda kabisa. Unaweza ukaniona hata mimi hapa ninavyotoa hiki kitu kwa sababu kinampa utukufu Mungu. Kuna jeshi limepaki katika ulimwengu wa roho, lakini huwezi ukaliona. Ndiyo siri ya Baba yetu, maana yake inakuonyesha kwamba kuna ufalme pia unauomba. Lakini kitu cha nne, sala ya Baba yetu inamuomba Mungu alete mahitaji yote ya mwili duniani bila ubaguzi. Unaona? Bila ubaguzi. Mfano tunapata jua na mvua, wema na wabaya. Lakini pia kumbuka hiki, hata ufalme wetu wa kidunia huu, rais wa nchi hii anahudumia watu wote bila kubagua mwema na mbaya. Wa mbinguni hawa watawala wa dunia hii wanamuiga Mungu kwa sababu wako chini yake. Wako chini yake, maana yeye ndiyo mfalme wa wafalme kama tunavyosoma Biblia inavyosema. Unaona? Lakini kitu cha tano pia cha sala hii, sala ya Baba yetu inatoa mwongozo na sheria duniani. Mwongozo na sheria duniani, tusamehe bila kuchoka ili tuishi kwa amani. Maana yake ni nini? Kama wewe una mbaya wako, msamehe yaishe. Kama wewe una mbaya wako, msamehe yaishe. Unajua msamaha jamani umebeba siri kubwa sana. Hebu angalia kwa mfano vita ya Palestina na Israeli. Leo hii watu wanauana, watu wengine wanakufa, hawana hatia. Kisa cha watu wawili tu wameshindwa kusameheana yakaisha. Alitoa mwongozo kwenye sala hii akasema, jamani, msamehe bila kuchoka, na msiposamehe mimi siwasamehi kamwe. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni siri tena na pekee ya sala ya Baba yetu. Kitu cha sita pia, sala ya Baba yetu inamuomba Mungu wa mbinguni azuie vibali vyote vya shetani kwa namna yoyote ile, asipate nafasi ya kutujaribu watoto wa Mungu. Unaona? Jamani, hiki unaweza usinielewe. Unaweza usinielewe, lakini nataka nikurejeshe kitabu kimoja cha Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 12. Unajua shetani alipata kibali kirahisi sana kumjaribu Ayubu. Kipindi kile kumbuka, hata Yesu alikuwa hajaja duniani, halafu hata sala ya Baba yetu ilikuwa haipo. Unajua wakati wamekutana wana wa Mungu kwa mbinguni, zile roho zimeenda kwa Mungu kujihuzurisha na shetani alikuwepo. Hiyo habari inaelezewa pale. Wakati wanafika Shetani, umetoka wapi? Akasema nimetoka duniani. Anajigamba kabisa, tena naongea na Mungu. Ehe, umemwona mtumishi wangu Ayubu anayenicha kwa roho na kweli? Akasema nimemwona. Unaona, alipata kibali kirahisi. Akaendelea kusema, unamwona jinsi anavyonitii? Nikasema huyu anakutii wapi? Huyu anakutii kwa sababu umemjalia utajiri, kila kitu umempa, watoto wazuri, utajiri wa mali, ndiyo maana anakutii. Akasema hapana, hebu jaribu kumuondolea sasa, jaribu kumuondolea utajiri tuone kama atakutii. Sasa Mungu akatoa kibali, akasema basi jaribu uone, na kweli likapewa kibali. Likapewa kibali, limekuja kumpiga majaribu mengi sana. Ayubu ameuliwa, watoto wake zikauliwa, yani alibaki Ayubu kama alivyozaliwa toka tumboni mwa mama yake. Lakini Ayubu alisimama imara mpaka akashinda ile vita, mwisho akarudishiwa ng'ombe mara mbili, watoto akazaa mara mbili. Kwa hiyo maana yake alishinda, na hakuna mtu aliyevumilia mateso makali kama Ayubu katika dunia hii aliyezaliwa na mwanamke, ukimtoa Yesu ambaye alikuwa na nguvu ya kimungu. Hiyo ni siri ya Baba yetu. Maana hiyo sala ya Baba yetu unapoisali, maana yako unazuia kibali cha kujaribiwa na Ibilisi. Anapotaka kukujaribu Ibilisi, anakuta kibali kipo cha kwamba wewe hutakiwi kujaribiwa. Unaona? Maana kwa hiyo sala ya Baba yetu wakati mwingine natakiwa uisali kila wakati ili kuzuia vibali. Kumbuka, hakuna binadamu ambaye hana dhambi dunia hii. Hakuna cha papa mtakatifu wala nani. Dunia hii jamani, watu wote tuna dhambi. Na tukisema kwamba hatuna dhambi, Mungu tunamfanya aonekane mwongo. Unaona? Maana yake Mungu aonekane mwongo. Kwa nini amemleta Yesu? Wa nini atukomboe watu ambao ni watakatifu ili iweje? Kwa sababu hakuna haja ya kumleta Yesu. Ndiyo maana tunasema jamani, hii sala Baba yetu imekizi viwango. Eh? Lakini kitu kingine cha msingi hapa kabla sijaondoka hapa, ili kibali shetani akikose, zingatia hiki. Ili kibali shetani akikose, zingatia hiki. Kwanza lazima uwe umesamehe kabisa unapoenda kumwomba Mungu. Umeachilia ili Mungu naye akusamehe. Ukiachilia Mungu akakusamehe, kibali shetani hana. Lakini tofauti na hapo, kibali anakipata, anakushambulia. Unaona? Anakushambulia kwa sababu hujasamehe. Wewe unaomba usamehewe, umepiga mke wako. Unaomba usamehewe, hujasamehe adui yako. Wapi na wapi? Haiendi. Kwa hiyo sheria hii inakaa pale pale. Lazima usamehe. Na ukumbuke kitu hiki. Duniani sasa hivi tuko karibia watu bilioni 10. Tuko bilioni 10. Wewe ashumu mtawala wetu ni Mungu. Wote mmesali kwa mfano watu bilioni 5. Wengine mkasali wote sala Baba yetu, alafu wewe bado una kikwazo. Mungu akikuangalia anaona unampotezea muda na shit, anakuweka pembeni. Anaangalia ambao wako umefuata misingi. Kwa hiyo wakati mwingine unapotaka kuisali hii sala, kwanza jitathmini kabla ya kuingia kwenye kusali. Hebu angalia kwanza hii umeweka kinyongo cha watu wangapi? Hiyo ni sharti. Lakini kitu cha mwisho na cha saba, hii sala ya Baba yetu jamani, ina muunganiko wa mwanadamu na Mungu moja kwa moja bila kupita kwa sekretari. Unajua watawala wengi wa dunia hii jamani, hata kama rais wa nchi mimi nikitaka nimuone siwezi nikamuona hivi. Lazima nipite kwa sekretari, wakati kuna katibu, kuna mambo kibao mpaka kuja kumuona. Wakati mwingine hata siwezi kumuona. Hii sala ya Baba yetu imeondoa kabisa, yani maana unapoisali unaongea na Mungu live bila chenga. Ndio maana inafikia mahali unapotaka kuongea na mtawala jamani, uwe na unyenyekevu wa hali ya juu sana, kwa sababu unaongea na Mungu live. Hapo maana yake sio kwamba unapitisha kwa nani. Kumbuka kitu hiki. Hapo kabla jamani ya dhambi haijaingia duniani, Adamu na Eva walikuwa wanaongea na Mungu live. Baada ya dhambi kuingia, mawasiliano yalikatika. Ikawa watu wa Mungu wakawa wanawatumia manabii wa Mungu, wakitaka kuomba mahitaji wanaenda kwa nabii wa Mungu, labda Elisha au Musa. Baada ya kuja Yesu alikuja akaondoa hilo tabaka, akasema sasa natakuwa muongee na Mungu moja kwa moja bila hiyo. Lazima hii sala unaposali uwe na unyenyekevu wa hali ya juu, kwa sababu ni zaidi ya nyimbo za mataifa yetu. Hivi imagine wewe sasa hivi unapopigwa wimbo wa taifa, unasimama umenyoka namna hii, unaonyesha heshima kwenye taifa lako na kwa ajili ya rais wako. Je, sala ya Baba yetu inaposaliwa, kwa nini usiwe na heshima? Kwa sababu unayemuomba ni mtawala wa mbingu na dunia. Lazima uwe na unyenyekevu wa kutosha. Ndiyo hekima ya sala Baba yetu. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yamejificha nyuma ya pazia. Lakini cha msingi kumbuka, ukumbuke na usisahau kabla ya kuingia kwenye maombi ya sala hii.
Lazima usamehe, lazima usamehe. Tofauti na hapo unapoteza muda, yaani bora uache. Hii ndiyo sala ya Baba yetu, imekizi viwango, hakuna sala ya kuipita. Na kwa ufupi kabisa, kwa ufupi wa mambo saba haya ya sala ya Baba yetu, imebeba toba, jambo la kwanza. La pili, sala ya Baba yetu imebeba utambulisho wa Mungu. Kwa ufupi, sala ya Baba yetu imebeba ufalme wa Mungu. Unaposali maana yake tayari ufalme wa Mungu unakuja kuweka kambi. Wewe unayeomba unakulinda. Alafu imebeba mahitaji ya mwili, maana yake unaposali sala ya Baba yetu utapata kila mahitaji, chakula, maji, kila kitu. Sala ya Baba yetu, kitu cha tano, imebeba mwongozo na sheria duniani ili tuwe na amani. Maana yake lazima ufuate sheria, tusameheane ili amani iwepo. Lakini kitu cha sita, imebeba zuio la kujaribiwa na shetani. Wewe unapoisali sala ya Baba yetu unazuia mkataba wa shetani kukujaribu. Na cha mwisho, imebeba muunganiko wa mwanadamu na Mungu ambao ulikuwa umepotea bustani ya Edeni, akaja akaurejesha Mfalme Yesu. Unaona, hizo ndizo siri za sala ya Baba yetu. Kama ulikuwa unazijua, Mungu akubariki sana. Lakini kama ulikuwa huzijui, na kuomba hizi ndio uzichukue kama kitu ambacho kimefunuliwa sasa katika ulimwengu wa sasa, tukifahamu ili tujihami katika dunia yenye tabu nyingi hii. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amen.